Kwa jina naitwa Dr. Jonathan Bonaventure Lyimo, ni daktari bingwa wa magonjwa ya upasuaji katika hospitali ya mkoa ya rufaa ya Dodoma. Kwa jina lingine wanaita General Hospital. Tunapenda kuwakaribisha wananchi wote ambao wana shida za upasuaji katika magonjwa yote yanayohusu upasuaji. Tunawakaribisha sana katika hospitali yetu na tumejikita vizuri katika kuwasaidia wananchi wote kwa huduma nafuu na katika hali ya kibingwa na kibobezi. Wagonjwa ambao walikuwa wanapelekwa nje ya nchi au kupewa rufaa kwenda hospitali za Muhimbili na hospitali nyingine kubwa, hayo magonjwa kwa sasa yanatibiwa katika hospitali yetu katika hali nzuri na wagonjwa wanapona. Tuna shuhuda mbalimbali za wagonjwa ambao tumewafanyia operation na wamepona kabisa, na madaktari wengi wamepata zawadi nyingi kutoka kwa wagonjwa, kwa sababu mgonjwa alikuwa atumie gharama kubwa kwa ajili ya matibabu nje ya hospitali au kwenye hospitali nyingine kubwa, lakini ameweza kupata huduma hiyo katika hospitali yetu kwa gharama nafuu na mgonjwa amekuwa wazima kabisa. Nafikiri kama mnaendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, mtaenda kuona wagonjwa wengi ambao wamepata huduma stahiki na wamepona, na ni ushuhuda mzuri na imetuletea sifa sana katika hospitali yetu. Magonjwa mengi yanawapata wagonjwa wetu wanaotuzunguka yanaweza kutibika hapa hapa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Ina maana magonjwa yanayohusikana na upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo ambao kwa hapo nyuma wagonjwa walikuwa wanatibiwa nje ya nchi, lakini kwa sasa yanatibika katika hospitali yetu. Magonjwa kama magonjwa waliozaliwa, watoto waliozaliwa na kukosa sehemu ya haja kubwa ambao wamekuwa wakipelekwa hospitali ya nje kwa ajili ya matibabu na imekuwa ikiwagharimu sana, lakini kwa sasa tunafanya hizo operation ambazo tunaziita PSAP, zimefanyika vizuri na tuna ushuhuda wagonjwa wengi ambao wametengenezewa njia ya haja kubwa na wamepona na wanaendelea vizuri. Kuna magonjwa yanahusiana na rekebishi, urembo pamoja na rekebishi ambao wameumia, wengine wameungua au waliumia alafu sehemu za mwili wao zikaharibika. Wagonjwa wenye contracture, tunaita contracture, umeungua na moto lakini sehemu ya mwili ikajishika na ikawa haifanyi kazi, sura ikaharibika kabisa ukawa huonekani, lakini kwenye hospitali yetu tunaweza tukakuwekea tukakurudishia sura yako ikarudi kawaida na ukawa mzima, viungo vyako vikaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo ni magonjwa mengi kwa kuyataja, nimetaja tu machache, lakini magonjwa mengi tunafanya na tunawatibu. Wagonjwa wenye uvimbe mbalimbali zinahusiana na kensa, kama kensa ya matiti, huwa kama akija katika mapema akawahi matibabu, tumekuwa tukiwatibu vizuri na wagonjwa wetu wanapona, wanaenda kutumia dawa za kensa, chemotherapy pamoja na mionzi, na tuna ushuhuda wa wagonjwa wengi ambao tumewasaidia na wamepona. Kwa hiyo wenye shida mbalimbali nyumbani, una uvimbe kwenye titi, uliungua na moto na ukapata majeraha mabaya ambayo yamekuletea shida na unaona huwezi pata suluhisho, njoo kwetu, tutakusaidia na tutakutibu. Unasumbuliwa na uvimbe tumboni, mtoto amezaliwa hana haja kubwa, tunazitibu hapa. Wagonjwa ambao wanashindwa kumeza chakula kutokana na matatizo ya mfumo wa kumeza, wagonjwa ambao wana matatizo ya mfumo wa usagaji wa chakula ambayo inahitaji upasuaji, njoo katika hospitali yetu, tutakupa huduma nzuri na stahiki na utapona. Kwa hiyo magonjwa ya kibobezi, tunao madaktari bingwa ubobezi, hasa daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo yupo, atakusaidia. Madaktari wa bingwa wengi wapo, watakusaidia. Kwa hiyo tunakukaribisha sana katika hospitali yetu, tukuhudumie na ukapate kupona, ukapate kwa salama, kwa huduma nafuu na huduma rahisi kabisa. Wewe ni Mtanzania mwenzetu, umelipa kodi, kwa hiyo gharama hospitali haiko juu sana. Kodi yako inakusaidia katika kukuhudumia pamoja na ugonjwa wako. Tunakukaribisha, karibu sana upate huduma stahiki. Asante.